Mange Kimambi bwana ameshusha waraka mwingine tena kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ambavyo nafahamu, Mange Kimambi anaishi Marekani, lakini mara zote mambo yanayoendelea Tanzania amekuwa akitupa neno moja moja. Amekuwa akijitokeza kama mshauri, lakini wakati mwingine amekuwa akijitokeza kama mkosoaji kwa mambo ambayo anaona yanakwenda ndivyo sivyo. Mange Kimambi amemshauri Mbowe kwamba ni wakati wake sasa aachie tu ngazi, amwachie Tundu Lissu awe mwenyekiti mpya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia ameonya kwamba ikitokea Chadema ikamwamini tena Freeman Aikaeli Mbowe, basi huu ndo utakuwa mwisho wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na amedai kwamba huko mbeleni Mbowe hakuna mtu ambaye atamsikiliza na kumpa heshima. Lakini kwa sasa Mbowe amesema anatambulika kama shujaa wa hii nchi kwa mambo mbalimbali ambayo yametokea na amekivusha chama chake, lakini amekuwa akisimamia misimamo mbalimbali. Lakini hili la yeye kuendelea kung'ang'ania kugombea tena nafasi ya wenyekiti, anasema litamshushia heshima ambayo ameijenga kwa muda mrefu sana. Mange Kimambi ametoa maoni yake hayo kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, nami na kwenda kukusomea ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Mange Kimambi ameandika hivi: Freeman Aikaeli Mbowe, Tanzania needs you to do the right things. At this moment in time, Tanzania inakuhitaji ufanye kama alichofanya baba wa taifa kwa manufaa ya nchi. Nyerere aliachia nchi, ila alibaki kuwa mshauri wa nchi na pia alibaki kuwa mshauri na mkosoaji wa CCM. Na wewe huu ni muda wako wa kubaki kuwa mshauri wa Chadema na mwenyekiti wake mpya. Anaendelea Mange Kimambi anasema, you are a national hero and you have our utmost respect, ila it's time to let go and allow someone else to lead the part. Anasema Chadema kama itaendelea na Mbowe, that will be the final nail in the coffin. Maana sasa chama kikuu cha upinzani kitakuwa ni ACT Wazalendo, and if that happen, God help us all, we are finished. Ameweka picha ya Mange, ameweka picha ya Freeman Aikaeli Mbowe akiwa anatabasamu. Kuna baadhi ya maneno ambayo ameandika pia kwenye huu ujumbe wake sijaweza kuyasoma kutokana na namna alivyoandikwa kwa lugha kali. Kama unavyojua Mange Kimambi yeye mara zote haogopi lolote, anaweza kaandika chochote muda wowote. Kwa kuna baadhi ya maneno mazito sana nimeona nisiyalete hapa, lakini unaweza kufuatilia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambao unatambulika kwa jina la Mange Kimambi. Sasa kuna maoni ya watu hapa. Kuna huyu anajiita Boniface Nkombe anasema inasikitisha, eti leo Chadema nao wanabembelezwa kuachia madaraka, wanatuambia nini Oktoba 25? Oktoba 2025, farm must go. Mange Kimambi akajibu akasema very disappointing. Huyu jamaa anaitwa Sativa, kama mnafahamu, ni yule kijana ambaye ana historia yenye uchungu sana, ambaye alitekwa na baadaye akapatikana. Alikuja naye akaandika ujumbe anasema, da, I wish akuelewe kwa hili, angejua kukubali kwake yaishe ni kulikomboa taifa, angepokea huu ushauri. Sema tusichoke kumshauri. Mtoto Mtifu amesema umesha brodi dada wa taifa, mwenye busara ataelewa. Akimu anasema dada mzee anaogopa hata kutuwish Merry Christmas kama anavyofanyaga. Raia wote wamechachamaa, wanamshauri hivi hivi unavyomshauri. Sijui labda wewe atakusikiliza. Yeye mwenyewe amekiri familia yake imemwambia hivi hivi, inatosha hiyo nafasi aachie wengine, lakini bado kakomaa tu. Chifu anasema this man, katumia neno kali hapo, Wanasemaga ana busara, sijui hizo busara zake ziko wapi. Ana uwezo mwingi lakini haoni namna ya kuachia. Ana uchu wa madaraka ndani ya chama sababu ya business interest ndani ya chama. Aachie damu mpya tukiwashe. Henry Longino anasema Mheshimiwa Mbowe amefanya mema na mazuri katika chama na taifa. Amekivusha chama kwenye mabonde na mafuriko, majanga kwa nyakati mbalimbali, umma ukamuelewa. Mheshimiwa Mbowe ni binadamu, alikosea kama binadamu. Makosa yake ilikuwa kwa nia na malengo mazuri ya Chadema. Lissu ni sasa. Maoni mengine ni haya hapo kutoka kwa mtu anajiita Kajoka, anasema na kwa kawaida kwamba hakutakiwa mwishoni Mbowe inabidi busara zimtawale, achukue ushauri huu ili na chama chao kibaki salama, kinyume chake kinaenda kufia mikononi mwake. Mambo ni mengi kwelikweli na maoni yamekuwa ni mengi sana. Mange Kimambi bwana ameshusha waraka mwingine tena kuhusiana na nafasi ya wenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ambavyo nafahamu, Mange Kimambi anaishi Marekani, lakini mara zote mambo yanayoendelea Tanzania amekuwa akitupa neno moja moja. Amekuwa akijitokeza kama mshauri, lakini wakati mwingine amekuwa akijitokeza kama mkosoaji kwa mambo ambayo anaona yanakwenda ndivyo sivyo. Mange Kimambi amemshauri Mbowe kwamba ni wakati wake sasa aachie tu ngazi, amwachie Tundu Lissu awe mwenyekiti mpya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia ameonya kwamba ikitokea Chadema ikamwamini tena Freeman Aikaeli Mbowe, basi huu ndo utakuwa mwisho wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na amedai kwamba huko mbeleni Mbowe hakuna mtu ambaye atamsikiliza na kumpa heshima. Lakini kwa sasa Mbowe amesema anatambulika kama shujaa wa hii nchi kwa mambo mbalimbali ambayo ametokea na amekivusha chama chake, lakini amekuwa akisimamia misimamo mbalimbali. Lakini hili la yeye kuendelea kung'ang'ania kugombea tena nafasi ya wenyekiti, anasema litamshushia heshima ambayo ameijenga kwa muda mrefu sana. Mange Kimambi ametoa maoni yake hayo kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, nami na kwenda kukusomea ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Mange Kimambi ameandika hivi: Freeman Aikaeli Mbowe, Tanzania needs you to do the right things. At this moment in time, Tanzania inakuhitaji ufanye kama alichofanya baba wa taifa kwa manufaa ya nchi. Nyerere aliachia nchi, ila alibaki kuwa mshauri wa nchi na pia alibaki kuwa mshauri na mkosoaji wa CCM. Na wewe huu ni muda wako wa kubaki kuwa mshauri wa Chadema na mwenyekiti wake mpya. Anaendelea Mange Kimambi anasema, you are a national hero and you have our utmost respect, ila it's time to let go and allow someone else to lead the part. Anasema Chadema kama itaendelea na Mbowe, that will be the final nail in the coffin. Maana sasa chama kikuu cha upinzani kitakuwa ni ACT Wazalendo, and if that happen, God help us all, we are finished. Ameweka picha ya Mange, ameweka picha ya Freeman Aikaeli Mbowe akiwa anatabasamu. Kuna baadhi ya maneno ambayo ameandika pia kwenye huu ujumbe wake sijaweza kuyasoma kutokana na namna alivyoandikwa kwa lugha kali. Kama unavyojua Mange Kimambi yeye mara zote haogopi lolote, anaweza kaandika chochote muda wowote. Kwa kuna baadhi ya maneno mazito sana nimeona nisiyalete hapa, lakini unaweza kufuatilia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambao unatambulika kwa jina la Mange Kimambi. Sasa kuna maoni ya watu hapa. Kuna huyu anajiita Boniface Nkombe anasema inasikitisha, eti leo Chadema nao wanabembelezwa kuachia madaraka, wanatuambia nini Oktoba 25, Oktoba 2025 Farm must go. Mange Kimambi akajibu akasema very disappointing. Huyu jamaa anaitwa Sativa, kama mnafahamu ni yule kijana ambaye ana historia yenye uchungu sana, ambaye alitekwa na baadaye akapatikana. Alikuja naye akaandika ujumbe anasema da, I wish akuelewe kwa hili, angejua kukubali kwake yaishe ni kulikomboa taifa, angepokea huu ushauri. Sema tusichoke kumshauri. Mtoto Mtifu amesema umesha brodi dada wa taifa, mwenye busara ataelewa. Akimu anasema dada mzee anaogopa hata kutuwish Merry Christmas kama anavyofanyaga. Raia wote wamechachamaa, wanamshauri hivi hivi unavyomshauri. Sijui labda wewe atakusikiliza. Yeye mwenyewe amekiri familia yake imemwambia hivi hivi, inatosha.